Emmanuel ako huko.
Msikilizaji, Radio Mambo tunakusikiza kwa maana unatusikiliza. Iwapo una maoni, pendekezo au wazo kuhusu mpangilio wa vipindi vyetu, unaweza wasilisha ujumbe wako kwetu kupitia kwa barua pepe mamboproduction91.7fm@gmail.com, na chini ya wiki 2 tutakupa jibu.
From the Mambo Studios to your radio, this is Radio Mambo 91.7. Mambo yetu, maisha yetu.
Sawa sawa, 30 na ngapi na mbili pale kwa saa 4. Nataka sasa tuingie pale kwenye Hustle Mtaani tuweze kujua kijana yetu akitembea kule nje kulikuwa namna gani. Kuna kijana yetu hapa anaitwa Richard Ida. Papa Ida. Mara nyingi anakuwa michezoni, lakini pia kana michezo akizunguka huko nje.
Hiyo ndio sauti yote huwa.
Nasema bwana Shirauto anachapa kazi, lazima tuweze kujua wako na himizo gani, watuelimishe, watufunze mambo ya kazi yako vipi, na pia kumotivate kama uko pale ume struggle, unasema bwana maisha nitafanya vipi? Kuna siri zile ndogo ndogo za ndani ndani, hebu tuipate hiyo sauti, alafu tutakuwa unasoma kutokana na kile umesikia.
Msikilizaji wa Radio Mambo, tuko katika soko la Webuye na hapa unavyoangalia nimepata mwanabiashara hapa mmoja ambaye tunataka kupiga naye gumzo. Usisahau jina langu naitwa Richard Ida, nikikuletea makala haya ndani ya Mambo Africa Show ambayo inakujia mida ya saa 4 hadi saa 7, na hapa tuko tu hapa kujumuisha ama kuelimisha vijana ambao wako huko nje hawana namna ya kupata mkate wa siku. Shughuli kama hii tumeona biashara, tumeona jua kali zitakuwa zinawafaa sana. Labda tukianza tu na jina, utueleze jina lako ni nani?
Mi naitwa Mary Wairimu Mwaniki na mimi ni mfanyi biashara. Nimekuwa kwa hii biashara for good 10 years na si mbaya.
Mary, unasema uko kwa hii biashara, umefanya hii biashara kwa zaidi ya miaka 10. Labda kipi kilichokufanya ukaanza hii biashara na kipi ambacho kimekupea motisha wa kuendeleza hii biashara kwa muda 10? Kwa sababu si rahisi uone mtu anapiga biashara namna hii kwa zaidi ya miaka 10. So ni kipi kilikufanya ukaanzisha na kipi ambacho kimekupa motisha wa kuendeleza biashara hii?
Sasa mimi wakati nilikaa nyumbani nikaona mzee anafanya kazi but kwa mapato yake hatuwezi jimudu kimaisha. Tuna watoto tunafaa tulipie school fees, tunafaa tulipe nyumba, tunafaa tukule. So kwa maisha nikaona imekuwa ngumu, so ikabidi nione naweza toka na something ambayo niliamua kuweka biashara. Yeah.
Labda kwa yule kijana ambaye anakutazama ama anakusikiza hapo nje na ana wazo la kuanza biashara kama hizi, lakini hana ule ujuzi ama hana mtu wa kumwelekeza, unaweza mpa ushauri kama upi? Labda ulianza na pesa mingi ama kidogo, ili mwenye ako na pesa kidogo huko nje na anafikiria kuanza biashara, hata naye aweze kuanzisha na aweze kupata kipato cha siku.
Kwanza mi nikianza kufanya hii biashara sikuwa na capital. But nilitoka na idea nikaona nifulie watu manguo kwanza. So nikafulia watu manguo kwa muda, nikapata around 1000. So that 1000 nikaanza na nikatumia kiasi, so nilianza na 700. Nikanunua nyanya za 100, kitunguu ya 100, cabbage za 100, hizo vitu ndogo ndogo, na hapo ndio nilianza. Lakini ilikuwa ngumu kwa sababu naona sasa ukifanya biashara yenye bado haujaanzisha itakuwa na challenge. But lazima kama mwanabiashara lazima ukuwe na uvumilivu. Utapata kama ni mboga kama hiyo ukipata, kwa sababu ni biashara ambayo unaianzisha, utapata wakati mwingine unamwaga kwa sababu watu hawaja kuzoea. But ukikuwa na ile uvumilivu kwa upole upole, watu wataenda wakikuzoea kufanya biashara yako kazi safi. Ukikata mboga nzuri watu zinawapendeza, so una gain customers pole pole.
Asante sana kwa ule ambao unanisikiza hapo nje. Mama amesema kwamba alianza na shilingi 1,000 baada ya kufulia watu na shilingi 700 ndizo alifungua nao biashara. So usifikirie tu ukiwa na 10,000 ndio utaanzisha, hapana. Kile kidogo ambacho uko nacho ndicho utakuwa unaanza nacho na utakuwa unapata kipato cha siku. Labda Mama Mary, naona hapa Webuye kuna vibanda mingi, kuna mama mboga wengi, so which means competition ama ushindani uko juu sana. Ni kipi chenye unafanya ili kuhakikisha kwamba wale makastoma wako unawa retain, hawakukimbii wanaenda kwingine? Ni kipi chenye unafanya wa customer wako?
Kitu ya kwanza kwa biashara, biashara ni ulimi yako. Lazima ujue kuhandle your customers kwa ile upendo. Labda umeuzia mtu kitu imeharibika, so lazima ujue venye mtasaidiana. Ukiuzia mtu labda kitu kama avocado imeharibika, unamwambia so nitakutengeneza kesho, na hivyo unawa retain. Kama ni mboga, wakati nakata mboga inabidi ukuwe na maji mingi, maji safi, so mboga zako unaziosha kwa usafi. Utapata watu wanaitana kwa umbali, wanaambiana mahali pale mboga zinaoshwa vizuri, so unapata customer kwa wingi.
So tuseme mimi nikikuja ninunue nyanya nipate imeoza, nikirudi nikwambie ai Mama Mary, nyanya imeoza, utanijenga tena?
Tutakubaliana kwa sababu labda naweza kuwa nilikuuzia ya 20 bob. So nitakwambia sasa siwezi kulipa hiyo 20 bob but I will pay 10 bob.
Hiyo ndio lugha ya biashara. I think unasikia mwenye unasikiza huko nje. Na labda kwa umesema kwamba umepiga hii biashara kwa zaidi ya miaka 10, ni changamoto gani ambayo umeweza kupitia kwa hii biashara? Kwa sababu unajua kwamba katika kila njia ya maisha lazima kuwe na changamoto. Sasa wewe kama mfanyabiashara, mama wa mboga, naona unauza hapa vitu, ni changamoto gani ambazo umeipitia kwa hii safari ya biashara?
Changamoto ziko nyingi. Kwa sababu wakati mwingine utapata labda kama nyanya, umeleta nyanya kama hizo, saa zingine hata zimeripuka, so zimeharibika. Hiyo ni hasara. Na ikikuwa sasa manyanya kama hizi zimeharibika, huwezi sema utafunga nyanya kwa sababu utafunga biashara kwa sababu nyanya zimeharibika. Utatafuta mbinu nyingine, utafute pesa nyingine na unaenda soko unanunua. Kuna wakati mwingine utapata labda hata customer umewakopesha vitu na mtu ameenda na hakulipa. Hautafunga biashara kwa sababu customer hajaleta. Mwingine atakutumia pesa kwa M-Pesa, umeconfirm but hajatuma, ni kama amereverse ama mwingine amecancel.
Kuna wale ambao wanatumia AI, unaweza pata mtu ameedit message na unaweza dhani ametuma, kumbe hajatuma, ni edit tu.
Yeah.
So ni baadhi ya changamoto zenye unapitia. Alright. Sasa kwa yule mwenye ako huko nje na unasikiza hii sauti, haya ni mawaidha na maoni kutoka kwa Mama Mary ambaye anakuambia kwamba hii biashara amepiga kwa zaidi ya miaka 10. Hapo ukiwa upo nje, usiwe unafikiria eti masomo ama hizo kazi za ofisi ndizo zitakupatia mkate wa kila siku. Kama uko na shilingi ikiwe 50 ikiwe ngapi, angalia kile cha kufanya kidogo ambacho kitakuletea angalau siku shilingi 10 kwa siku, ufungue biashara zako. Na labda Mama Mary, kwa yule mwenye ako katika mtaa wa Webuye na anataka kuanzisha biashara kama hii, lakini hana ule ujuzi, hana ule mtu wa kuelekeza, je, uko huru akija hapa utamweleza jinsi ya kufanya biashara ama hutaki kueleza mtoto mwingine mahali jinsi ya kuendeleza hii maisha?
Mimi kwanza huwa na advice vijana sana. Hata kama mtu amesoma, jaribu kufanya kazi ya mikono. Kuna vitu nyingi sana zenye unaweza fanya kwa hiyo pesa kidogo yenye unaweza pata. Mimi mtu akikuja kwangu aniulize naweza fanya aje, siwezi ona vibaya kukuelekeza, kwa sababu ni furaha yangu wakati vijana wanapojiendeleza kimaisha. Usikae tu hivi useme hakuna kazi, kazi ziko. Japokuwa kuna changamoto, huwa nalipia watoto fees, nalipa nyumba na tunakula na tunajimudu kimaisha. So siwezi sema ati kazi ni mbaya. So hata kama kuna competition, usiseme ati nikiweka kazi kama hii na iko na watu wengi ati nitafanya aje. Kuja kwa ground. Ukianzisha pia we mwenyewe utaona nini utamu yake. So mimi naweza advise vijana, kama uko mahali pale na hauwezi jua jinsi ya kuanzisha, kuja unipate. Nitakwambia jinsi ya kufanya nini, ya kuanzisha na kujiendeleza.
Kwa yule kijana ambaye ako maeneo ya Webuye, umesikia Mama Mary amesema ako wazi na huru kabisa, kama wataka mawaidha ya kuanzisha biashara kama hii ya mboga, nyanya, viazi vitamu ama viazi hivi cabbage, mtafuta hapa, atakuwa anakupa maelezo na ule ujuzi wa kufanya biashara. Kufikia hapo basi na kunja jamvi la hili la ujuzi ndani ya Mambo Afrika. Jina langu niite Richard Idah.